Aya, aya. Aya, aya, order, order, order. Order. We are in church. Tafadhali tuko kanisani. Nawaomba tutulie, tutulie tafadhali. We are in house of the Lord. Tafadhali tutulie. Order, order, order. Tafadhali. Tulia, tulia, tulizeni hapo. Tutulize hapo nyuma. Basi tumemalizana na hiyo randa ya kwanza na tutaenda randa ya pili tumalize. Na kabla niwaalike wabunge wenzangu, ningetaka kuambia labda mgeni ambayo hatujapatana. Mimi ni mbunge jirani hapa Kasarani, tumepakana na mto hapa, na kwangu ni hapa Embakasi North. Na yangu tu ni kusema kama Nairobi imekuwa ni kama imesahaulika, na yangu ni kuwauliza viongozi wetu ambao tuko nao hapa wachukue hatua ya kuokoa Nairobi, kwa sababu Nairobi haiwezi kuendelea vile ilivyo. Mkumbuke Nairobi is the capital city of Kenya, and Nairobi has to be at the level of the modern cities, the modern capital cities, and we are not yet there. Ukiangalia takataka peke yake, tumeshindwa kusiaga takataka. Ukiangalia maji taka, tumeshindwa kufanya recycling ya maji. Ukiangalia mambo ya masoko, bado tunapiga mark time. Na ukumbuke serikali hii ilituahidi kwamba haitawahi kutupomolea manyumba, na sisi kama Nairobi tumeenda hatua ngumu, hatua ya ubomoaji wa manyumba. Na manyumba ikibomolewa zile za ghorofa, hakuna nyumba tulisikia imepewa compensation. Hata koti ikaamuru, na niko na wakili hapa, kwamba watu walipo ridhaa zao, na mpaka wa leo tunauliza William Ruto, lipa wale watu ulipomolea manyumba. Hao watu walisemekana wako kwa mto, lakini William siku ya leo ile kitu anafanya, yeye anataka kujenga mradi wake wa affordable housing na tayari ameanza. Na kama anajua manyumba bado iko na faida, ile manyumba alipomolea wenzetu, hizo manyumba angepeana ridhaa. Ile jambo lingine ningesema ni kwamba kama Nairobi tungeomba serikali ijayo ya muungano, hiyo serikali iweze kufufua viwanda, kwa sababu tukiangalia viwanda zetu manufacturing imeendelea kukufa. Ukienda industrial area, it's now a deserted area. Kwa hivyo tungeuliza serikali ya Riggy G na Kalonzo Musyoka wa Marwa na anatembea na wenzao wahakikishe kwa kichukua nafasi ya uchukani kwamba cost of production has become too high. We cannot compete with our neighboring countries. Kwa hivyo tuangalie incentives za what we call industrial power. Number two is to consider also the area of tax regime. You find Kenya is at 44%, where Tanzania the highest is at 29. Ili tuwe na viwanda tufufue Nairobi, hawa vijana wapate kazi. Otherwise viwanda zikiendelea kuendelea kufungwa, tutapotea kama jiji ya Nairobi. Na kwa hivyo ni mengi tungehitaji kama Nairobi, na tunasema tuko na congestion, Nairobi haifunguki, na tungetaka kufanya decongestion of the city. Kwa hivyo tungetaka kuungana na serikali ambayo itakuwa ya muungano ya upinzani ili tuweze kupeleka Nairobi hapo mbele. Yangu ni kufikisha hapo, na niombe maombi yenu, tushikilie serikali ya muungano, hii serikali iweze kushika utawala na ili zote tuanze kujivunia Kenya. Allow me now to invite Jane Kihara, member for Naivasha.
Hello. Bishop, Your Excellencies,